Ni wakati wa kujifunza. Kwa hiyo ninaomba utulivu wako uweze kujifunza. Katika mambo ya Mungu hakuna kuhitimu, kila siku ni kujifunza. Bwana asifiwe sana. Ninaona kama wageni ni wengi kuliko wenyeji, na hii ni dawa ya hasa ya wenyeji zaidi. Kwa hiyo wana majukumu mengi kule, wana majukumu. Hao ndo wenyeji wako humu. Ha? Wenyeji mikono juu. Ah, sawa. Sizungumzii mpaka wa Dar es Salaam, nazungumzia wenyeji wa hapa. Mikono tena juu. Haya, vizuri. Mkutano tunahubiria wengine, lakini semina tunafundisha watu wa ndani. Manake tunajifunza maisha ndani ya Kristo, nidhamu ya wokovu, maadili ya wokovu, ndivyo vitu tunavyojifunza. Kwa hiyo ndio maana haishii tu kuokoka peke yake, kuna vitu vya kujifunza ambavyo ndivyo vinakusaidia ili uweze kufanikiwa katika mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na somo ambalo kichwa chake cha somo kinasema lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Kwa hiyo somo langu litacheza na maombi sana. Moja ya vitu vya muhimu sana katika maisha ya Mkristo ni maombi. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini maombi ni muhimu sana. Na bila maombi maisha ya kiroho yatakuwa ni magumu sana. Maombi maana yake ni kuwasilisha haja kwa mtu mwenye uwezo wa kukusaidia. Maana yake unakuwa na uhitaji, kwa hiyo unapeleka kwa mtu ambaye unaamini kwamba atakusaidia. Kwa hiyo tunaposema maombi, maisha ya Mkristo lazima inategemea maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hili somo kama sio mwana maombi ni kama halitakuhusu, lakini kama ni mwombaji litakuhusu. Inasema hivi, lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Na niweke vizuri, nikisema sharti, pana tofauti kati ya shati na sharti. Kwa hiyo kuna mtu atafikiri ni shati, kwa hiyo ataanza kujiuliza shati alilonalo. Hapa nazungumzia kitu kinaitwa sharti. Lengo la somo ni kuwafundisha waamini au Wakristo kujua sharti walilopewa na jinsi ya kulitekeleza ili wafanikiwe katika maombi yao. Lengo la somo ni kuwafundisha waamini au Wakristo kujua sharti walilopewa na kulitekeleza ili wafanikiwe katika maombi yao. Na hiyo ndiyo shauku ya Mungu kwamba kila mtu ajue sharti alilopewa. Na katika dunia hii kila maisha yana mfumo wake. Sijajua kilugha chenu hapa mfumo mnauitaje, lakini wengine mnajua sana kilugha. Kila maisha yana mfumo wake. Tukisema mfumo, maana yake ni utaratibu wa kuendesha jambo. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe katika kila aina ya maisha, kuna mfumo wake ambao unatakiwa kufuata. Wale ambao hawajaokoka ndio utakuta na hirizi, utakuta taambiwa atoe mwanae namna hiyo, ni hirizi au nini. Kwa hiyo hiyo ni namna anavyotaka kufanikiwa katika mfumo wa maisha ya kawaida. Lakini ukiwa umeokoka pia kuna mfumo wake wa kuendesha maisha ya kiroho, ambao mfumo huo usipoujua unaweza kutesekea kwenye wokovu pia. Na sisi tunajua Yesu ni Mwokozi, lakini unaweza ukashangaa huyo pamoja ni Mwokozi lakini hakuokoi, bado ukateseka tena wakati umeshamjia nani? Yesu.
Kwa hiyo hapo najifunza kanuni za kukusaidia. Katika Isaya sura ile ya 59 na ule mstari wa kwanza ukienda mpaka wa pili, asema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Kiswahili chake ni kwamba Mungu ana mkono wenye nguvu usioshindwa kuokoa. Lakini anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Maana kuna wakati umeomba sana, Bwana niokoe, hata mkono wa Bwana ukaonekana haukufikii. Lakini Biblia inajibu kwamba mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa, bali nasema na sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha uso wake. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema your iniquities have separated you from his eyes or from his presence. Separate maanake ni kutenganisha. Kwa hiyo kuna kitu kinachotutenganisha ambacho kinazuia utendaji wa Mungu kutenda kazi. Hivi punde wakati wanaimba umesikia muziki umezima kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna waya unaotoka hapa mpaka kule kwenye generator, ambayo ile ndio inaleta moto, vyombo vinawaka, tunaweza tukaongea namna hii. Lakini kukitokea kitu kikachezea pale, tukakata kutoka kwenye generator, maana yake hapo tumekata mawasiliano, tume disconnect. Kwa hiyo nguvu ya generator haitaweza kufika kwenye nini? Kwenye vyombo. Hali kadhalika maisha ya mtu aliyeokoka pia kuna namna ukijikata, Mungu anabaki na uwezo wake, lakini hawezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimekatika hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha ya dunia yana utaratibu wake na maisha ya kiroho yana utaratibu wake. Kwa hiyo tunaposema sharti, inawezekana bado kuna mtu hajaelewa, lakini tutaelewana baadaye. Hakuna baraka isiyo na gharama. Hakuna mafanikio yasiyo nini? Yasiyo na gharama. Kila kitu kina gharama yake. Hata kama hujaokoka, hupaswi kuwa mzembe. Unapaswa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ukizingatia masharti utakayopewa kulingana na mfumo utakaohitaji ili ufanikishe kile unachokihitaji. Kwa hiyo kiroho pia kuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema sharti hatusemi shati, ila maana yake ni kanuni au sheria ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili kukamilisha jambo. Sharti maana yake ni kanuni au sheria ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili kukamilisha jambo. Bwana asifiwe. Kwa Yesu nako kuna masomo magumu. Kwa kuna vitu ukifeli kuvifanya, shetani atakuonea sana. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri sana. Inawezekana tutafika mahali fulani. Sharti ni kanuni au sheria ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili kukamilisha jambo fulani. Ndiyo maana tunasema lijue sharti ulilopewa. Na hii ina maana kwamba kila mtu amepewa sharti lake. Kuna wengine wanakumbuka, wengine hawakumbuki, wala sijui la kwako unalijua. Lakini somo linasema lijue sharti ulilopewa. Hii ina maana kwamba kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukufanyia wewe mpaka wewe ufanye kitu fulani. Sharti linasimama kama fedha. Ukienda sokoni utakuta vitu vingi, lakini huruhusiwi kuchukua chochote mpaka ulipie kwanza. Sharti lako ni kulipia, na kulipia kwenyewe ujue bei. Ukiposa binti huruhusiwi kumchukua kiutaratibu. Sharti ni kwamba utoe mahali. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavyo. Kisoma katika Zaburi sura ile ya 24 na ule mstari wa kwanza, Maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hebu fikiria hiyo, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na wakati Yesu akiwa kwenye maombi ya siku 40 alikutana na Ibilisi. Ibilisi akamwambia kwamba vitu vyote unavyoviona ni mali yangu, kama mtu akinisujudia nitampa vyote hivi. Maana yake Yesu alikuwa anajaribiwa ili kwamba aweze pengine kusujudu ili apewe vile vitu. Kama angekuwa na tamaa, maana yake angefanya hivyo. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ibilisi hana chake. Hello? Ibilisi hana nini? Labda umkubalie, maana kwenye maisha inategemea. Kwa sababu tunaposema kuwa na imani, kuwa na imani maana yake ni kuwa na ufahamu juu ya uwepo na uweza wa Mungu. Kuwa na imani maana yake ni kuwa na ufahamu juu ya uwepo na uweza wa Mungu. Ninaamini Mungu anaweza. Kwa kuwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Maana yake hakuna sababu ya kutafuta chochote kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu mganga hana kitu. Vitu ni vya Mungu, na vile vitu ni vitu ambavyo unaweza ukavipata, lakini mwisho wako mbaya. Ndiyo maana hatutafuti usalama kwa kuchanjwa chale au kwa kuweka hirizi. Inawezekana kuishi kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na yeye ni baba yetu, anawajibika kututunza na kutulinda, ni wajibu wake, lakini lazima tuwe tumekaa katika mapenzi yake. Tukiwa nje hawezi kutusaidia, lakini tukiwa ndani atatusaidia. Yeye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni ishu ya imani kuamini kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, na kwa kuwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, kama uko vizuri, ukienda kuomba una uhakika wa kuhudumiwa kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna mwingine anasema mimi naona vitu vingi shetani ameshakusanya vyote ni vya kwake. Ukiwa na imani hiyo, tarajia kufa maskini hivyo hivyo. Lakini mimi ninaamini nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, kwa ninatarajia kupata kile nitakachokiomba kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tukiendelea, tutaangalia mifano baada ya kukueleza maana ya nini, maana ya sharti, kwamba ni sheria au kanuni ambazo mtu anapaswa kuzifuata ili kukamilisha jambo. Na nikakwambia kwamba Mungu ameweka sharti kwa kila mtu, na kama sharti hilo hutalijua, maana yake huwezi kufanikiwa. Baba ana kila kitu, lakini utapewa kama utajua sharti ambalo amekupa na ni kwa kiasi gani umelitekeleza. Ili somo kwa atakayesinzia hataweza kuelewa. Ili linamtaka mtu ambaye yuko macho mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, usipokuwa macho mwanzo mpaka mwisho utapitwa. Haya sio yale masomo ya kusikiza kidogo unasinzia, ukiamka mnaendelea, hamna. Yaani hii ni kama shuleni kabisa. Kwa sababu utakapofika mwisho wewe utakuta una zero na shetani anakusubiri. Mathayo sura ya 20 mstari wa 20, tuanzie hapo tuone mfano wa sharti. Mathayo sura ya 20 ule mstari wa 20 tuone mfano. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu Lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hapo tunaona masharti mengi kweli kweli. Sharti namba 1 tunaliona pale ambapo mama aliwachukua watoto wawili, na walijua kwamba huyu Yesu kwa kuwa anaitwa mfalme, kuna siku atatawala, na wakati atakapokuwa mtawala, muda ukifika, inabidi kuwahi nafasi. Yule mama alikuwa na watoto wale, akataka kuwawaisha, akamwambia mapema, ninaomba wanangu hawa wawili katika ufalme wako, mmoja akae mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto. Hilo lilikuwa ni ombi zuri sana, wala lina shida. Lakini Yesu hakatai, badala yake anawaonyesha kwamba kuna sharti ambalo ikiwa wataliweza basi inawezekana. Ukisoma katika Marko, Yesu anasema, je, wataweza kukinywea kikombe nitakachokinywea? Maana yake hicho kikombe sio cha juice wala sio kikombe cha chai. Hiyo inaonyesha kwamba kuna sharti limewekwa. Huyu anayetaka kuwa mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto, pana sharti ambalo kama taweza kulitekeleza inawezekana, ila kama hawezi, maana yake haiwezekani. Lakini akaweka sharti lingine, je, wataweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa? Nao wakasema hiyo nao inawezekana, kwa sababu wanajiuliza maji kwani ni ya moto? Kama ni ya kawaida manake tunaweza. Kwa kuwa Yesu aliongea lugha ngumu kidogo alipoongelea ubatizo na kikombe, hakumaanisha ni kikombe cha chai. Akiwa katika bustani ya Getsemane, akiwa anaomba, tunakumbuka namna ambavyo alisema, roho yangu iradhi, lakini mwili wangu ni dhaifu. Na akasema pia roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Cha kufa. Alikuwa anakabiliwa na hicho kikombe sasa. Na katika maombi yake pia akasema, Baba yangu ninaomba kikombe hiki kiniepuke. Unaona, sio ingekuwa juisi asingesema hivyo. Kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Unaona, kwa sababu ana mwili, anasikia hali ambayo hataweza kustahimili, lakini anapomwomba Mungu anajiepusha kwamba asiepuke sharti alilopewa. Hiki kikombe anakielezea kwa namna ambavyo kinaashiria mateso. Anapozungumzia kikombe, anapozungumzia ubatizo, sio ubatizo wa maji, anazungumzia mateso yatakayompata. Kwa hiyo unaona hakuna uwezekano wa kufanikiwa bila gharama. Gharama ni lazima. Mwambie jirani yako, gharama ni lazima ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaelezea kikombe ni kikombe cha namna gani. Na wakati huo wanafunzi wake nao walipewa sharti ili waweze kumshinda shetani na kuto kuingia majaribuni, nao walipewa sharti. Sharti walilopewa na wao aliwaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Wakati anaenda kuomba wao wamesinzia. Unaona? Kwa Yesu anakielezea kikombe kinachomhusu ni kikombe gani. Wao walisema tutakinywea, very simple, lakini sio rahisi namna hiyo. Yesu anakielezea. Sasa hataki kuondoka kwenye ile sharti la Mungu, maana ni sharti alilowekewa. Yesu huyu yeye ameahidiwa kuwa na jina lipitalo majina yote.
Ambapo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ndivyo tunavyofanya sasa, lakini haikuwa rahisi. Ni baada ya kulijua sharti alilopewa na kulitimiza. Halo. Wakati alipokutana na shetani pia anamwambia agiza jiwe hili liwe mkate. Alikuwa na uwezo huo, lakini shida ni kwamba mkate wa nini? Maana yake alikuwa na njaa, na shetani anamkumbusha hilo ili kusudi lile jiwe likishakuwa mkate Yesu ale ule mkate. Lakini Yesu alikuwa anatembea kwenye nini? Kwenye sharti alilowekewa. Ule muda wa siku 40 ilikuwa ni siku ya ni muda wa maombi, sio muda wa kula. Kwa hiyo namwambia mwana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Shetani hakuishia hapo, akampandisha eneo ambalo kamuonyesha vitu vyote kwamba vyote ni mali yangu. Lakini Yesu kwa kuwa ni mwelewa, akamwambia utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoendelea kusoma hapa, tuliposoma hapa, tumeona kwamba kipengele namba 1 walipewa sharti. Sasa baadaye wanafunzi wengine wakashituka, wenzetu wameshafanyiwa mpango kwa watakuwa watawala pamoja na Kristo katika ufalme wake, wakawakasirikia. Kama ambavyo siku hizi hapa Rungwe mtu akinunua gari sio wote wanashangilia, wengine wanakasirika, si kweli? Akitokea mtu akajenga gorofa, sio wote watafurahi kwamba kijiji kimepata heshima. Hapana, kuna watu watakasirika. Haikuanza jana, ilianzia wakati wa Kaini na Habili. Mmoja amefanikiwa, mwingine ikamuuma. Ndiyo maana uchawi umeanza hivyo. Hataki mtoto wa mwingine asome mpaka university. Wa kwake amesoma mpaka chuo kikuu, wakati wa kwangu anacheza na samaki za Nyamgongo. Ngoja tutamkomesha. Naona mambo hayo. Kwa hiyo wakakasirika. Yesu akaingilia akawaambia, watu wa dunia wana mfumo wao kufanikiwa mpaka watawale watu na kadhalika. Lakini Yesu akawapa mfumo kwamba ukitaka uwe mheshimiwa ujiandae kutumikia watu. Hilo ni sharti. Si unakuwa bosi moja kwa moja. Uzoefu umeupatia wapi? Kwa lazima kuwe na mahali unapata nini? Unapata uzoefu. Siku hizi tuna injili zinahubiriwa mpaka na watoto wenye makamasi bado saizi. Sasa hivi injili zilizopo zingine zinahubiriwa mpaka na watoto wenye makamasi. Ukimtazama ni mtu mzima kwa umri sawa, lakini kiroho bado na makamasi. Ana uzoefu wa lini? Aliupata kwa nani? Mtu amekuja juzi juzi, kisa tu ameweza kuimba tenzi, ameweza kutoa na pepo mbili, tayari mimi ni nabii. Kumbe bado ana makamasi tu. Lazima upate mahali penye uzoefu, uzowezwe. Bwana asifiwe. Watu wataki kufundishwa siku hizi. Hata kuamka tu na mimi naweza. Na mimi naanzisha kanisa. Kanisa na maduka ni tofauti. Wanavyoanzisha duka na wanavyoanzisha kanisa ni tofauti. Kanisa halianzishwi kama duka. Kwanza kanisa linaanzishwa na Mungu mwenyewe. Anatoa maelekezo liweje liweje. Huwezi kufungua kama duka. Si tungefungua mengi kama ni hivyo. Ndio maana kwa sababu watu wanahubiri injili bado wana makamasi, hawana upeo wa kiroho. Ndio wanaanza sasa kukunywesha udongo kwamba ndio nafunguka. Kumbe wameliacha jina lipitalo majina yote. Shida ni nini? Hawana upeo. Kwa hiyo kuna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao tunaona walikasirika, wakawakasirikia. Kwa nini? Kwa sababu wanaona hawa watawahi. Lakini Yesu alijibu vizuri, hili jambo Bwana atawapa aliyowawekea tayari. Ni watu gani hao? Wale watakaoliweza sharti hilo. Kwa kuna masharti ambayo lazima uyatimize. Muulize jirani yako, umepewa sharti gani? Na haiwezekani ukaishi tu umeokoka miaka kadhaa huna sharti umewahi kupewa. Hapana. Ukaukague tena wokovu wako vizuri. Unajua wokovu ni kitu ikiwezekana uwe unafanya maombi ya kutathmini. Sio kila maombi ukienda, Mungu wangu nataka niwe na hela, Mungu niwe na hela. Siku nyingine funga na kuomba, kuuliza tu, Baba nimekuja nataka nijue wokovu wangu ukoje sasa.
Kwa sababu na mtoto akizaliwa huwa anakuwa, mimi nimefikia level gani? Lakini watu wengi maombi yao ni kutaka wapate nini? Wapate hela. Baba nataka mke. Baba mpaka nalia nataka mke. Wewe hujawahi kulia kwa sababu kazi ya Mungu inaharibika. Ila kwa sababu nataka mke unalia. Alafu kwa sababu Mungu anakupa mke wa kukuliza vizuri zaidi. Maana kama hujawahi kuulizwa na kazi ya Mungu, umelizwa na mke, Mungu anatunza hiyo rekodi, mke utapewa ila atakuuliza. Na hakuna kuachana naye kirahisi. Sio kila mke unamwambia tunaachana, mwingine sio rahisi. Mwingine alimwambia mke wake ambaye kuanzia leo tunaachana. Mke akamwangalia, unasemaje? Kuachana na mimi? Hilo neno umelifikiria au umeliropoka tu? Asema waza kuacha mengine, mimi kuachana na wewe sahau. Mimi huwezi kuachana na mimi hata kama na yule jamaa alikuwa ameachana na wake kadhaa. Akamwambia mimi nimekuja kwako, ninatambua habari zako. Umeachana na wake wengi, mimi ni break. Naona? Yule mume akajaribu kuhangaika, aliweza. Kaambia mimi sasa ndo nimekunyosha mpaka utaelewa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unalia sana, unalizwa na mke tu, nini hivyo. Kazi ya Mungu haijakuliza. Mungu anakuletea kukuliza vizuri. Unalia ukiwa kazini, ukirudi nyumbani ndio zaidi. Na hamna kukimbia. Tena bahati nzuri na kulimit. Saa ngapi uwe hapa? Wengine wana uwezo huo. Nakumbuka miaka fulani kama 96 tulikuwa na safari fulani, tulifika kwa ndugu yetu mmoja kama saa hizi. Tulipofika masaa kama haya, ni masaa ambayo ni ya kula, si unajua eh? Kwa hiyo sasa tukamkuta yule mwanamke, mume wake hakuwepo. Baadaye yule mume wake akaja tena kamelewalewa kidogo, kakaambia ziishie huko huko. Kale ka jamaa kanaelewa amri, kakatulia. Kalikuwa kafupi fupi kidogo, najua ukiwa mfupi napo naonewa zaidi. Basi yule jamaa kaja ametulia, amekuwa na nidhamu. Kaambia unaona wageni hapa, wanataka kula. Yule baba acha aanze kuhangaika, kachukua dumu la lita 20, kakimbia mtoni kuleta maji. Chapo ameshaleta maji. Alafu akaokota tukunikuni kidogo, ilikuwa kiangazi kidogo, akaja kawasha moto, kaweka maji ya ugali, kakimbia sokoni, haikuwa mbali, kaleta dagaa. Maana hapa kijijini kuna wakati mwingine watu wanapika supu ya dagaa, hazihitaji viungo vingi, ni supu, kuchemsha tu na maji tayari. Kachemsha supu ya dagaa pale, alafu kasonga na ugali. Mwanaume alikuja napiga goti mbele yetu, karibuni chakula. Mimi nilikuwa mdogo mpaka naogopa. Tukaenda tukala alichopika mwanaume, mke yuko pale nje tu ametulia. Basi baadaye wakatoka kidogo nje kutembea tembea, na mimi nikabaki na wenzangu, tukaenda kucheza cheza hivi. Jioni tumerudi. Tuliporudi, mwanaume kama kawaida akahangaika na chakula cha usiku. Tukiwa tunakula usiku, tukawa tunaongelea habari za sungusungu wanavyopiga watu na nini. Sasa yule mwana, kuna fimbo za hapa kwenu zile ukipiga mtu zinajikunja sana zile. Yes. Sasa yule mwanaume akasema, bwana, ile fimbo na mimi naipenda, mimi nitakuja kuitafuta. Mke akamwambia utakuwa umenisaidia, tena nitakuwa na kunyosha nayo mbele yetu wageni. Yule mwanaume hajaongea neno tena. Umeona? Kwa mpaka tunaondoka pale nyumbani tuligundua nani mwenye sauti pale nyumbani. Kwa hiyo kuna mme mwingine wewe unanywea. Naona? Kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya mambo mwe mnalia mbele za Mungu, mnaangalia unacholilia ni kina haki kiasi gani, lakini usisahau kulilia mambo ya Mungu pia. Na hii ndio iliyomsaidia Hana. Yeye alikuwa na shida, hana mtoto kwa miaka mingi. Hakulia tu ili apate mtoto amuonyeshe kwa mawifi aonekane ni mke, ila aliumizwa na kazi ya Mungu inavyokwenda, akaenda kulia mbele za Mungu, kama nitapata mtoto wa tumbo langu, huyu mtoto atakutumikia, nitamuweka kwako akutumikie. Unaona, hilo ndo lilikuwa wazo, na ndio maana alijibiwa haraka. Sasa kuna wengine akienda kwenye maombi ni kulia tu, nadhani kulia ndo kunaleta majibu. Hapana, hata kama mtalia katoka machozi, lazima ujue unalizwa na ajenda gani. Hili jambo linalokuliza lina utukufu gani mbele za Bwana? Kwa sababu kuzaa unaweza kuzaa, waliojaa, kwani majambazi si wamezaliwa? Na wao si walikuwa watoto, si ndio? Wewe unalia unataka kuzaa tu, unataka kuzaa nani? Maana wakati mwingine ukitaka kuomba uzae uwaze unataka kuzaa nani? Kwamba nimeona kijiji hiki hatuna hata injinia mmoja anayejulikana. Mungu naomba unijalie nipate mtoto atakayekuwa injinia, angalau umeomba vizuri.
Sasa wenyewe mnaomba mtoto tu, mtoto tu. Sasa mtoto gani? Elezea vizuri. Si unajua hata ukinunua mali kuna wakati mwingine unatakiwa kujaza maelezo, si ndio? Unajaza maelezo. Wewe unaomba mtoto wa nini? Eti aje wewe mwanakijiji tu kama mwanakijiji? Hamna. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio hii ni sayansi ya kiroho. Kwa hiyo wale watu wakakwazika. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia wenzao wamewatangulia. Kwa hiyo Yesu akatoa majibu vizuri. Kila jambo lina utaratibu wake. Narudia kwenye somo langu kama kuna mtu anasinzia. Somo linasema lijue sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Wangapi wanapenda kufanikiwa katika maombi yao? Maana najua kuna watu walishaomba mpaka macho yakawa mekundu bado hakuna majibu na yategemei kuja. Mpaka ujue sharti ulilopewa. Sharti ulilopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili kuweza kuendelea, tuone baadhi ya masharti, na leo tutajifunza moja tu kulingana na muda. Tutajifunza moja tu kulingana na muda. Tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea wakati mwingine. Sharti namba moja ambayo tutajifunza tulisome katika Wafalme. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili, hapo ndipo tutakaposoma. Wafalme wa pili sura ya pili na afu mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipata. Haya yalikuwa ni mazungumzo baina ya Eliya na Elisha. Eliya alikuwa amekaribia kuondoka na hakutaka kumwacha Elisha hivi hivi. Akampa uwanja mpana, unaweza kuomba neno lolote kwangu, maana Eliya alikuwa ni nabii. Kwa hiyo akamwambia, omba lolote utakalo. Umeona hiyo nafasi ilivyo kubwa sana. Omba lolote utakalo. Huyo anayezungumza ni nabii na ana mahusiano mazuri na Mungu kiasi kwamba kama ametoa ruhusa hiyo, huyu Elisha anatakiwa kujua kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana, maana ninayemuomba ni nabii. Haleluya. Kisoma Biblia inafurahisha sana. Huyu anataka kuondoka, anamuita, anamwambia omba kwangu lolote utakalo. Eliya anafananishwa na mtumishi wa Mungu kanisani. Mtumishi wa Mungu kanisani akilingana na muumini kwa viwango, utakosa muujiza sana. Kabla Mungu hajakujibu lazima apime wewe levo yako ikoje, na mtumishi wako au mtumishi wake levo yake ikoje, na ni namna gani mnaishi. Ningeweza Kiruga ningekitumia, lakini nashindwa hapo. Mimi naweza kuongea Kiruga vizuri sana, ila siwezi kuomba kwa Kiruga, siwezi kuhubiri kwa Kiruga, ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kabla hajakujibu anakuangalia wewe ni muumini wa nani. Yaani unajua kanisa unalosali ni lipi? Alafu mchungaji wako ni nani? Alafu nafasi yake, thamani yake unaitambuaje? Ikionekana huijui, maana yake huwezi kupata jibu. Unaona? Huyu Eliya anatoa nafasi hiyo kwamba omba kwangu lolote. Huo moyo unauonaje? Yaani ni mtu ambaye tuchukulie kama vile tajiri, umemtumikia muda mrefu, alafu baadaye anakuambia sasa nataka, nina safari, ila kwa jinsi ulivyonitumikia vizuri, sina manunguniko yoyote, omba lolote. Unaonaje hiyo? Si imekaa vizuri eh? Omba lolote utakalo.
Hata ukimwambia naomba mali zako zote anaweza kukupa, maana amesema omba lolote, maana yake nini? Semeweka wazi. Kuna mtu mmoja alikuwa binti wa nani? Binti wa Herode. Siku moja akaambiwa kwenye sherehe kwamba ukicheza vizuri mimi nitakupa chochote utakachoitaka, hata nusu ya ufalme wangu. Yule binti akaenda akacheza vizuri, na kwa kuwa amefanya vizuri na babake amefurahi, sasa akaenda kutaka ushauri kwa mama. Baba ameniambia kwamba atanipa chochote nitakachotaka, hata nusu ya ufalme wangu. Hasa mama yake akampa ushauri mbaya, naye akamwambia kupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maona shughuli hiyo? Lakini angepewa hiyo nusu ya ufalme yule binti, sangekuwa tajiri. Sasa kupata kichwa cha Yohana Mbatizaji kinamsaidia nini? Maona? Sasa unapopewa hii, omba lolote. Unajua sisi watumishi kuna wakati unaweza ukanifanya mimi nikakuita, nikakwambia leo siombi, naomba tu tamka neno lolote unalotaka Mungu akutendee. Yaani kuna wakati mtumishi unanifanya mimi mbele za Mungu, yaani naamini Mungu hashindwi kufanya jambo kwa ajili yako kwa namna tu ulivyotenda kwangu. Hebu sema neno. Sisi kuna wakati tunakuwa na upako wa namna hiyo, ila kwa sababu ya jeuri, dharau ambazo watu wanazo, tunashindwa kupata hiyo nafasi. Kuna mtu ananielewa hapo? Maana hiyo ndio virus kubwa inayotesa wengi. Kaa kidogo mchungaji amenikwaza. Kaa kidogo mchungaji mimi huyu namna hiyo. Mchungaji kawaida ni mtu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kusimamia watu waweze kwenda mbinguni, ikiwa ni pamoja na kuwakagua. Yeye anapewa maelekezo akague nini, alafu anafanya hivyo. Lengo ni kuandaa, lakini wakati tunangojea ile safari kuna mahitaji hapa, na mchungaji ni in charge, yani ni kiranja, ndiyo kiongozi wa watu. Kwa hiyo yeye anawasiliana na Mungu, na ndiyo maana mara nyingine sisi tunakosa muda wa kuwasiliana kwa sababu yale majukumu ambayo mngepaswa kuyafanya tunajikuta tunayafanya sisi. Muda ambao mchungaji atakiwa kuomba awasiliane na Mungu, yuko anafagia kanisa. Alafu unakuja unakuta kanisa limesafishwa liko vizuri. Mpaka unamwambia jirani yako aseti, kanisa limeshakuwa safi saa hizi. Kwa unashangaa mchungaji badala ya kuwasiliana na Mungu alikuwa anafagia kanisa. Nategemea kuna jibu hapo. Alafu unamaliza kufagia mwenyewe anakusubiri. Baba, hapa ninaumwa mgongo unaumwa. Naomba uniombee. Haya maombi tunayoomba nadhani yanatoka wapi? Ulitakiwa umpe muda ili atafute akiba, atafute dozi ya ugonjwa ulio nao. Kwa hiyo wengine tunateseka na mapepo miaka mingi. Tunabaki tu na maombi ya kukurubusha pepo. Kwa jina la Yesu, pepo toka. Tunaondoka, tunaondoka. Ni maombi ya kulikurupusha ila sio ya kulizuia lisije tena. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kutupa muda wa kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu aliyetenda kazi miaka na miaka mpaka sasa anatenda kazi leo, lakini ameshindwa mtumie nani? Huyo ambaye angemtumia wamemweka bize, ndio yuko bize, yuko kwenye vyombo, sijui nimekuta hata wa kwenu hapa yuko bize, mara najenga jukwaa, mara nafanya nini. Jamani. Kwa hiyo kwa njia hiyo anafanya vema sawa, lakini ule muda ambao angewasiliana na Mungu kwa ajili yako wewe unakosa. Kwa unakuta kila siku hautashibishwa, hautapewa kile cha kukusaidia. Kwa wakati mwingine tunaishi na panado, hatuna dozi ya kutibu mtu mpaka apone. Kwa nini? Kwa sababu hatukujua tunakaaje. Tuachane na hilo, turudi kwenye point. Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu neno lolote utakalo nikutendee. Elisha akawaza, niombe nini? Maana amepewa uhuru wa kuomba. Akasema, naomba sehemu yako maradufu. Unaona, sehemu maradufu ya roho yako. Alikuwa ameona ule utumishi wa Eliya, na yeye anatamani angalau akiondoka Eliya na yeye abaki anatumika kwa viwango vya namna hiyo. Akasema, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Angeomba vitu vingine rahisi, lakini sehemu ya roho. Eliya akampa sharti. Sema sharti. Eliya akampa sharti, akamwambia, ikiwa utaniona saa ya kuondolewa kwangu, Utapata, ila kama hautaniona hautapata. Kwa hiyo umeona sharti tumeligundua? Sharti alilopewa ni nini? Ikiwa tamuona saa ya kuondoka, maanake kuanzia sasa mpaka saa atakayoondolewa ana kazi ya kuwa macho. Kwa hiyo sharti namba 1 ni kuwa macho. Wale mnaoandika, sharti namba 1 kuwa macho. Amemwambia naomba sehemu maradufu ya roho yako, akamwambia sawa. Sharti ni hili, kama utakuwa macho utapata, lakini kama hautakuwa macho ukaniona saa ya kuondoka hutapata. Kwa hiyo kukosa na kupata vinategemea kuwa macho. Kuwa macho maana yake ni nini? Kuwa macho ni hali ya kutokusinzia ukiendelea kulitazama au kuliangalia jambo ulilopewa au ulilokabidhiwa. Ni hali ya kutokusinzia ukiwa unatazama jambo ambalo liko mbele yako linalokuhusu. Kuwa macho maana yake kulinda, kulinda, kuwa macho. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Naona muwe na kiasi na kukesha. Haimaanishi kwamba ukienda nyumbani usilale. Anazungumzia kuwa macho kwa namna fulani ambayo hakukatazi kulala usingizi, lakini kuwa macho juu ya jambo hilo. Tafsiri moja ya Kiingereza kwa wachache taitafsiri. Inasema be careful, watch out for attacks from Satan, your great enemy. He prowls around like a hungry roaring lion, looking for some victim to tear apart. Victim hapa ni muhanga. Maanake kuna watu anawatafuta, atafuti kila mtu. Kwa hiyo anatafuta kila mtu ameze. Hiyo neno be careful maana yake kuwa mwangalifu. Wale watu wanaocheza mpira wana mtu anaitwa golikipa. Yule kazi yake ni kuwa macho juu ya nini? Juu ya mpira. Wakipiga mpira ukienda mashariki, jicho lake liko pale. Wakipiga shoot kubwa mpira ukaenda magharibi, jicho lake liko pale. Mpira ukisogea, yeye jicho lake liko pale. Kwa hiyo goalkeeper na mpira jicho vinacheza pamoja. Nani anatembea na mpira saa hizi? Yeye anatakiwa kuona. Namna hiyo. Kwa hiyo ule mpira ukisogea, unamwona golikipa namna anavyokuwa makini ili adake mpira ili wasifungwe goli. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa mwangalifu ndicho kinachozungumzwa. Unatakiwa kuwa mwangalifu, unatakiwa kuwa macho ili uweze kupewa kile unachokihitaji. Kwa lugha nyingine, ili ufanikiwe katika maombi yako. Sharti namba 1 ni kuwa macho. Bwana asifiwe sana. Lakini tunakuwa macho juu ya nini? Tunakuwa macho juu ya nini? Anaposema kama utaniona saa ya kuondoka utapata, ila kama hautaniona basi utapata. Kwa sharti la hapo ni kuwa macho. Kama utakuwa macho saa ya kuondoka utaiona, na kama utaniona saa ya kuondoka basi utapata. Kumbe tunatakiwa kuwa macho sote. Amen. Hilo ndio sharti namba 1. Awe ni shemasi anatakiwa kuwa macho, awe ni mzee wa kanisa anatakiwa kuwa macho, awe ni mkuu wa idara anatakiwa kuwa macho. Je, ni kuwa macho juu ya nini? Namba 1, tunapaswa kuwa macho juu ya imani tuliyopewa. Hakuna wokovu bila imani. Imani ndiyo msingi wa wokovu. Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama tunatakiwa kuwa macho, tunakuwa macho dhidi ya imani. Hautajulikana na Mungu kama imani haipo. Imani ndiyo inayokuunganisha na Mungu. Ukishaikosa imani, maana yake tayari uko nje ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa macho juu ya nini? Juu ya imani. Na ndiyo maana vita nyingi unaopigana nayo kiroho hailengi kitu kingine, inalenga imani. Ukisoma kitabu cha Yuda ina sura moja tu, mstari wa 3 anasema hivi, nilipokuwa nikikuandikia niliona imenipasa. Ngoja tuliangalie hilo.
Ngoja tuliangalie hilo. Kwa mtu ambaye lengo lake ni mbinguni atajifunza vitu vizuri na atafurahi sana. Bwana asifiwe sana. Yuda 1 mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mtu yoyote ambaye anaenda mbinguni, mafundisho kama haya anayapenda. Halo? Kwa hiyo tunakuwa macho juu ya nini? Ili kulinda imani. Vita unaokutana nayo, shetani hawindi kingine, anatafuta akugombanishe na Mungu kwenye eneo la imani tu. Kwa sababu anajua akikuharibia imani tayari wewe manake huna msaada. Kabla Mungu hajakujibu, anaangalia imani. Imani bado unayo au la? Paulo anamaliza mwendo wake, anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ndio utagundua kuna watu wengi wanapigana na adui lakini hawakumbuki kulinda imani. Kumbe adui wakati wote unapopigana naye umwangalie anataka nini. Kama ni kibaka anataka kupora simu, wakati unapambana naye lazima simu unaficha, si ndio? Unapambana naye huko akitaka kufikia simu unaficha. Sasa unakuwa busy kugombana naye, hujui hasa anatafuta nini. Mwisho unampiga chini, anaanguka, ameanguka na simu yako. Akipata nguvu za kukimbia, anakimbia na simu yako. Halafu unashangilia ukija Jumapili, namshukuru Mungu, nilikuwa na vita ya kiroho juzi, nimemshinda shetani. Kumbe aliondoka na jambo lako. What that is mean? Ina maana gani hiyo? We kila ulichoshuhudia Mungu amekutendea, uliangalia upande wa pili, umebaki na nini? Tuliangalia upande wa pili. Kweli umepambana, ni sawa kabisa. Lakini baada ya kumaliza kupambana mpaka leo, huyu adui amekimbia mpaka umeona amekimbia. Je, alichokuja kuiba amekiacha au amefanikiwa kwenda nacho? Kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema hivi, mwivi au mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Maana yake ni kwamba huyu adui akija haji kucheza, haji kutembelea, haji tu kukupa company, anakuja ili aibe. Na kama haji kuiba, haji. Ukiona amekuja lazima amelenga kitu. Kwa akishakuja amelenga kitu, na lazima ujue. Na ndiyo maana wengi kwenye maombi tunafeli, kwa sababu tunapoomba tunakazana kutokana na maumivu yanayoendelea. Hiyo ndio tunakazana, Baba, katika jina la Yesu naondoa maumivu haya, naondoa namna hii, vita ya adui sijui na unapigana vita ni sawa, lakini umeshajua adui amefuata nini? Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine hana vita, ila akianza kuchumbiwa tu ndipo unaona vita inaanza. Hiyo vita iliyokuja baada ya wewe kuchumbiwa, lengo lake sio kushambulia huo mwili. Unapigana kweli kwa sababu adui amepiga mwili sawa, lakini lengo lake sio mwili, lengo ni huyo nini? Huyo mchumba uliyempata. Au unashangaa mtu mwingine yuko vizuri tu, akizaliwa mtoto, labda mtoto wa kwanza au mtoto wa pili, hapo ndipo majaribu yanakuwa mengi. Kama ulikuwa na biashara inaanza kuyumba, unashangaa majanga yanaambatana yanakuwa mengi, na unapambana na adui, achia kila kilicho changu namna hii, lakini unajua amelenga nini? Saa nyingine kilichosababisha majanga yote yanafuatana namna hiyo, amezaliwa mtoto ambaye amekusudiwa na Mungu kwenye hiyo familia. Kwa vita inayokuja na kupiga kwa sababu ya nini? Ya yule mtoto aliyekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati unapigana vita lakini haujajua shetani amejia nini. Hata kama unauma tumbo, sio kwamba lazima shida ni tumbo. Kuna kitu kingine kimelengwa. Na ili upate majibu sio rahisi kwa kizazi tulicho nacho leo, au kwa kiwango cha kanisa leo, sio rahisi kujua, maana waombaji ni wachache na wamekuwa wavivu sana. Kwa kawaida unatakiwa kuomba mpaka ujue kwa nini tumbo linauma, shetani amelenga nini? Amelenga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine shida sio hilo tumbo. Shida sio tumbo. Kuna kitu kingine kimelengwa. Maana nakuja ili aibe, kuchinja na kuharibu. Hello? Kwa tunapaswa kuwa macho kama mojawapo ya sharti. Tuwe macho juu ya nini?
Juu ya imani. Imani ndiyo mnara wetu wa mawasiliano kati yetu na Mungu. Bila imani hakuna mawasiliano kati yako na Mungu, hamna. Kwa hiyo ndiyo maana tulikuwa kuwa macho. Akaambiwa kama unataka upate ulichoomba, unione saa ya kuondoka. Maana yake sasa unatakiwa kuwa macho kuanzia sasa hivi mpaka saa ya kuondoka. Fundisho la pale maana yake ni kuwa macho juu ya nini? Juu ya imani. Ombi lolote linahitaji imani. Je, tangu ulipoombea jambo lako umeyumba yumba kwenye imani mara ngapi? Si hata uweze kuhesabu. Alafu mkikutana na mwenzio, sasa hivi mimi nimeshamwachia Mungu. Wakati wote Bwana anaweza kunijibu. Hamna. Hilo lilishaisha wala huwezi kujibiwa. Kwa sababu umeyumba mara nyingi tu. Tunakuwa macho juu ya nini? Juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa macho ukaniona saa ya kuondoka, maana yake utapata hicho ambacho umeomba. Ila kama hutaniona, maana yake hutapata hicho ulichokiomba. Kwa sharti namba moja ni kuwa macho juu ya nini? Juu ya imani. Maana wewe unaitwa Mkristo hasa kama utakuwa na imani sawa sawa. Na shetani anajua kiwango cha imani ulicho nacho. Anajua. Kwa hiyo akiona kimeshuka sana, hahangaiki na wewe. Vita ya nini? Kwa sababu ameshaona wewe wala usumbui. Ile ukitaka kupiga hatua kidogo, vita inainuka. Ni vita ya nini? Ni vita ya imani. Na ndiyo maana tutakapoendelea kujifunza tutagundua baadaye kwamba sio unapokuwa na jambo lako unaliombea, kuna vitu kadhaa vinainuka mpaka vinataka kuzidi. Watu wengine wameamua kuhama wakaanza kupambana vipya vinavyoinuka mpaka ameacha kile alichokuwa anakiombea. Kuna maombi ukianzisha pia yanaongeza vita, na vita inayoongezeka ukipambana nao bila kujua, kumbe shida shetani ili jambo anataka kuhamisha. Maana hii ukiliombea sana huko mbele utakuwa mtu mwingine, anataka kukuhamisha. Ndio maana kuvuruga upande mwingine ili upambane nayo upande mwingine. Anainuka hata rafiki yako anakuchokoza ili uanze kumshambulia yeye ili uache jambo lako. Unaona? Inakuwa crossover, sio hizi. Inakuwa crossover kwa hizo. Yes, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine anakuhamisha. Mwingine akasema, na mimi ibidi nipambane naye tu hata kama nimeokoka lakini sio ushamba namna hiyo. Hapo maana yake amesha kuhamisha. Unaacha jambo lako anakuhamisha. Utashangaa watu wanakusema vibaya mno, lakini kama una maombi yako lazima uchunge jinsi ya kujibu. Hata kuku anayeatamia mayai anajua jinsi mkao wake. Na uchunge jinsi ya kujibu. Sio kujibu kila neno, hapana. Una maombi yako wewe. Kwa sababu ukijibu vibaya unahama tena. Unaona? Kwa vita nyingi tunaopigana, tunaishia kupigana tu hatujui shetani anawinda nini. Kwa lazima ujue. Ndio maana akasema hatimaye nini? Asema muwe macho na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu anazunguka kama simba angurumaye, akitafuta mtu ammeze. Na amemeza wengi kweli. Hapa kuna watu wana miaka zaidi ya umri wangu wako kwenye wokovu. Wana miaka zaidi ya umri wangu. Yaani umri wangu mimi kuna mtu ana zaidi ya umri huo kiroho. Sasa ukimwangalia alivyo, ukimwambia tu aombee ugali, kitaalamu kabisa maombi hasa ya kuombea ugali vizuri, hawezi. Kwa hiyo ni kwamba hatudhuriki, si kwamba tunaomba sana, ila tu ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hujui kama ugali wenyewe unaombewa kwa imani? Ila walio wengi watu subiri imani. Baba, kwa jina la Yesu chakula kimeshaandaliwa, mashamba. Watu wanaombea mpaka gari zilizosafirisha na nini. Hizo mbwembwe nyingi tu. Lakini kadiri mnavoombea mashamba yaliyoleta mliko lima mpaka toroli zilizobeba na nini, mashamba yanazidi kuharibika saizi. Au mnasemaje? Zamani na sasa ni sawa mazao. Zamani punje harage ikidondoka tu bahati mbaya, bahati mbaya tu, wala haijawekea mbolea, bahati mbaya inapamba inakuwa na maharage mengi mpaka unashangaa. Leo mnaweka mpaka na mbolea, lakini bado ni changamoto. Naona. Kwa nini? Kwa sababu uharibifu umekuwa mwingi. Ila waombeaji wanaombea mpaka mashamba. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kuombea mashamba ni kiasi gani? Bwana asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Kwa hiyo kuwa macho juu.
Juu ya nini? Juu ya imani. Lakini ukiwa hauko macho, yaani ukiwa umeiacha imani kashambuliwa, alafu katarajia kupata kitu kwa Mungu, huko ni kujilisha upepo. Mungu ajibu pasipo imani. Anaangalia imani ikoje. Na hiyo ndio inayokusaidia kutamka vitu hata visivyowezekana, unatamka kulingana na nini? Na imani. Sio mtu akufundishe. Yaani unaombea mtu anaumwa, alafu huyo mtu anakuambia mchungaji nakufa. Hivi nani atakayekuwa na nguvu? Mimi ninasema mauti na kuamuru kwa jina la Yesu, huna mamlaka. Lakini muombewaji anasema baba nakufa. Atakayekuwa na nguvu ni nani? Hivi Ayubu 20 ngapi? 28 21. Tuone pale. Usifungue, usiandike wale mnaoandika. Kuna andiko moja linathibitisha mauti na uharibifu vinakiri kwamba tumesikia. Naona 21. 28 eti 28 22. Ayubu 28 mstari wa 22 inasema hivi: uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Sasa fikiria sasa, wewe unataka kupona halafu kwenye imani hauko macho. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Ah, mchungaji nakufa. We mauti huna mamlaka. Mchungaji, nimesema nakufa mchungaji. Biblia inasemaje? Mauti na uharibifu vinasema hapo mchungaji atashinda. Nani atakayeshinda? Kwa hiyo unayesema utakufa lazima uwe na haki, maana zinakuangalia wewe pia ujue. Yaani anayeombea na anayeombewa, yule anayeombewa ndiye anayeamua nani apate nafasi. Hata kama unasikia kufa, ila ukanikubalia mimi mtumishi ninayesema mauti nimeifunga, ukanikubalia, huyu mauti hana nguvu. Lakini amekusikia wewe mwenyewe umesema. Sasa unasemaje mchungaji? Yeye mwenyewe amekiri, wewe vipi? Haya mambo mimi nayachunguza sana. Usijifanye wewe unataka kufa sana. Labda uniambie mapema, mchungaji ndio niombee tu nipokelewe hapo sawa. Baba, katika jina la Yesu nashukuru huyu mtu ameniita, anataka kuja kwako. Kama na dhambi umsamehe, tukutane mbinguni. Amen. Hapo sawa. Lakini kama unajua hujajiandaa na hilo, nikubalie mimi. Mauti toka kwa jina la Yesu. Ikiwezekana ukemee basi taratibu hivyo hivyo. Kama huwezi kukemea sana, nguvu hamna, angalau au kama huwezi angalau tikiza kichwa namna hii kwamba angalau tunakubaliana. Sio wewe naweka mkono kwa jina la Yesu, mauti, mchungaji nakufa. Oh. Na kweli dakika zitapita nyingi, tunashangaa mtu anafanyaje, ananyosha kama alivyosema. Unaona? Kama alivyosema. Kwa hiyo unahitaji lolote kwa Mungu uwe macho. Kwa hiyo ukiwa na imani ndio itayokusaidia. Hata kama unaona mazingira yamekataa, lakini tunaye Mungu ambaye ni mkuu kuliko hayo mazingira. Kwa hiyo imani inatujulisha hilo kwamba shetani umesema, lakini Mungu amesema. Unashangaa mchawi mmoja maarufu anakuambia kesho amki. Mwambie sikiliza, kesho nitaamka. Kwa sababu siishi kwa namna mtu anavyoniamulia. Mtu hawezi kunipangia. Ili ukileta uoga, alafu ukaanza maombi, baba nakufa, usiponiokoa naondoka, na unaondoka kweli. Kwa sababu maombi hayo sio maombi ya namna hiyo. Ni maombi ya kishujaa kwenda kufuta mauti. Nafuta maneno yote ni batili. Neno la Bwana tu ndilo ninalolitazama. Sasa kama imani imeyumba, unaondoka kweli. Sio maandiko yanasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Kinachotugharimu kuombea watu ni mtu mwenyewe naye imani yake ikoje. Mimi ninaamini, mimi kabisa, mimi hapa sina hofu juu ya utendaji wa Mungu. Lakini shida anayoombewa yeye anaaminije? Mazingira haya aliyoyazoea anapochanganya, asema mchungaji, kwa hali kama hii, hata kama ungekuwa hapo ungetoka. Sasa mimi mpaka nakuombea mambo kama usiyajui. Kwa hiyo unashangaza kwenye imani shida. Sharti mojawapo ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako ni kuwa macho. Watu wengi wanaweza kuomba, wanaweza kulia kweli, wanaweza kuongea Kiswahili vizuri, wanaweza kuongea kwa sarufi kweli, Wanaweza wakanena kwa lugha kweli, lakini kama hauko macho utapokea kama huwezi kupokea. Na kwa bahati mbaya kunena kwa siku hizi nina wasiwasi. Kunena kwa siku hizi mpaka kwenye TV wananena. Mimi sinaonaga wale watu wa filamu wale wakiigiza mambo ya kanisa na wao wananena. Sasa najiuliza ni Roho Mtakatifu au ni pepo tu au ni nini? Kumbe kisanii tu inawezekana pia kutengenezwa. Watu wa kanisani nao roho alishawakimbia muda mrefu, wabaki wanapiga kelele tu. Warusi ni laumu, naongea ukweli. Jipime mwenyewe. Muulize jirani yako, Roho Mtakatifu yumo? Ndio anayenena kweli au ni kelele zako tu? Watu wamebakiza kelele tu. Huyu mtu anaonekana ananena kweli, alafu kwenye umbea ndio kiongozi mkuu. Wewe roho gani anakaa kwa umbea? Ulimuona wapi? Anaitwa Roho Mtakatifu. Anakaaje kwa muongo? Anakaaje kwa muongo? Na kanisa, dhambi kubwa linalo inayoongoza kwenye kanisa siku hizi, uzinzi, umbea. Uzinzi, umbea. Hivi vitu viwili. Yaani watu wanazini mpaka na waimbaji wenzio. Ukienda kwenye kwaya huku anaimba na mtu wake wanatoka naye out. Naona shida ndio hiyo siku hizi. Kingine umbea. Hivyo ndio vitu vinaharibu kanisa siku hizi. Alafu wazinzi ni wazuri kwenye maombi. Watu wanaoongoza kwenye maombi wa Mbeya huwa ni wazuri kwenye maombi. Yaani tena vikundi vingi vya maombi usipofuatilia ndio wamejaa zaidi, ndio wameteka maombi. Na kabla hawajaanza kuomba wanaanza kumjadili mama fulani. Wanaongea wewe, wanaongea tena kanisani. Alafu wakimaliza ndio wanaanza kuomba. Wambea ni waombaji sana. Kama uko hapa unisikie. Lengo sio kukuzungumza, nataka upone. Halo? Muulize jirani yako, nataka kupona? Wengine wanaoongoza kwenye maombi kuliko watu wengine, wachawi. Basi siku hizi wachawi nao wanasali. Wale nao wanaongoza vizuri kwenye maombi. Ukiwa na maombi ya mikesha, hasa kwenye maombi ya mikesha, ndio viongozi. Hasa kanisa litakuwa na nguvu lini? Hasa ambao sio wachawi hawaombi. Ambao sio wambea hawaombi. Wanaomba ni wambea. Mungu atajibu? Mbona hamnijibu? Mungu atajibu? Au ni mwenzao wewe? Mbona ujibu? Maana wengi ujue ukichuja watu walivyo hapo, kachuja hao makundi mawili, wazinzi na wambea, unafikiri utabaki na wangapi? Kundi la wazinzi lote tuweke pembeni. Alafu tuje kwenye wambea tuchuje tena, tunabaki na wanne. Angalia mwenzio usoni. Kiona na kwa angalia kwa pembeni ujue huyo ndio wale wale. Hapa mpole, lakini akiwa kwenye anga zake anaongea mpaka habari ambazo sio zenyewe. Anaweza kukuambia yule mtu ninamfahamu, kumbe hata amemuona jana tu. Maana mbea ni mtu anayejua kila kitu, mjuaji. Kuwa macho. Bwana asifiwe. Ukiweza kuwa macho, Mungu utamuona. Maombi unayoomba utakutana na Mungu. Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema na anataka kututendea hayo mema, ila tu anatafuta mtu aliye macho. Na shetani yuko kazini wakati wote. Akikuta mtu hayuko macho anakusomba tu hivi hivi. Na tutaongea zaidi tutakapoendelea. Watu siku hizi wamekuwa sugu sana. Kila mtu ni mjuaji. Hakuna anayekubali ana tatizo. Wote wanajionekana wako vizuri. Hilo ndiyo shida inayotesa kanisa leo. Lakini tutakapoendelea, Mungu atatusaidia, tutaviona vingi vitakavyotusaidia, huenda utabadilika, sio? Wangapi wananiahidi watabadilika? Amen. Tusimame tu sasa, tusimame. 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 Shetani kama mwizi, tukiwa tumesalia hapo tu, ukitafakari vizuri utagundua alishakuibia vingi. Mwingine alikuwa muombaji mzuri, siku hizi ni miayu tu, hawezi kuomba. Hata kuhudhuria ibada unaona mpaka uvutwe, hali ni mbaya. Umeshakuwa raia tu wa kanisani, lakini sio mtu aliyeokoka. Maana wakitafuta waliookoka, hata wewe mwenyewe unajijua kwamba nilivyo mimi kwa kweli nimepungua, na unajijua. Naona.
Hallelujah.
Tunataka tufike mahali tukiomba Mungu asikie. Ukiomba jambo lako lisichelewe, Mungu asikie. Lakini ni kwa kadri Ni kwa kiwango gani uko macho juu ya mambo ya Mungu na kuwaje macho? Tuombe neema ya uwezesho sahihi. Tutakaporejea tutajifunza mengine. Mungu atatusaidia walio tayari. Operator.
Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, nifanye upendavyo. Chunguza, chunguza moyo wangu, chunguza, chunguza moyo wangu, chunguza, chunguza moyo wangu, unifanye upendavyo. Chunguza, chunguza moyo wangu, chunguza, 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 chunguza Bwana, chunguza, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, unifanye. Chunguza, chunguza, chunguza,
Inua mikono yako juu. Fuata maneno haya pamoja nami, sema: Baba Mungu, ninaomba unisaidie. Nimechelewa muda mrefu, sikujua sharti ulilonipa, lakini leo umesema nami na ni mwanzo tu. Ninaomba unisaidie katika mwanzo huu, unifungulie fahamu nafsi yangu na moyo wangu, nikusikie Bwana, maana lengo lako ni kunitoa mahali nilipokwama, mahali niliposhikiliwa, ili nikisha kutoka mapenzi yako yatimizwe kwangu, nitafanikiwa Bwana. Na hii ni ishara kwamba bado unanipenda, haukuniacha nilipo. Umesema nami leo, neno lako hili ndiyo nuru kwangu. Bwana nisaidie, ninatubu pale nilipokosea, nilipojisahau, hata nilipotafakari, sikufanya maamuzi ya kugeuka, nimebakia hapa. Baba nisamehe, ninaomba nianze upya, nipe neema Bwana. Huyu adui aliyenishikilia akanikausha, nikakauka, lile bubujiko la Roho Mtakatifu Likaondoka. Leo ninaporudi, bubujiko langu lirejee tena. Kumbe nimebakiza kelele tu, Roho wako ameondoka, anijie tena. Nitaponaje Bwana kama ukiniacha? Lakini kwa ishara hii najua umenijilia. Bwana wangu nisaidie. Wewe shetani uliyenikwamisha kwa muda mrefu, nina hasira, ninakukemea kwa jina la Yesu. Mahali nilipo ninatoka, nimeamua sasa hivi sio mali yako tena, sio mateka, niko huru kwa jina la Yesu. Jiombee peke yako kwa dakika chache, wakati viti inaendelea taratibu, jiombee peke yako. Jesus my Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu uliotupa watoto wako Bwana, ili tuweze kujifunza neno lako liwe msaada kwetu Bwana. Wewe Bwana umelituma neno toka mbali. Kuna mtu kama si watu uliyemkusudia, unayetaka hame kutoka mahali alipo, unayetaka afanikiwe, maana umeona taabu yake. Ameomba muda mrefu na umeona umjibu sasa kwamba mwanangu ulikwamia hapa. Sasa ukimpa majibu, maana yake ndiyo njia inaanza. Baba Mungu uliye hai, asante kwa upendo wako, asante kwa kuwa unatuwazia mema. Simama mwenyewe Bwana utusaidie. Na juu ya adui anakataliwa ni kweli, lakini sio rahisi namna hiyo. Tunahitaji nguvu yako Bwana, nguvu yako itusaidie. Nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu akitembea juu yetu, mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mwanamke huyu, naomba kwa ajili ya yule dada pale, naomba kwa ajili ya yule baba pale, naomba kwa ajili ya yule kijana pale. Katika kusanyiko hili wako watu wamekuja rasmi, wako watu wamemaanisha, wako watu wamekusudia, wako watu hawakuja kucheza, wamekusudia kukutana nawe. Wako hapa Bwana, watazame. Wako hapa Bwana, watendee kwa jina la Yesu Kristo. Wako waliokusudia kupona, maana wewe ni kweli unaponya, lakini siku zinapokwenda watu wametafakari na kuona inawezekana uponyaji huu sio kweli, au inawezekana ni kwa baadhi ya watu hakujua kwamba ni kweli mpaka sasa unaponya. Yule Mungu naye ponya hata leo ukapata nafasi ya kuponya, ikiwa mtu yule ataelewa, ikiwa mtu yule atajua ya kwamba alipokuamini hapo, utanyosha mkono wako hapo hapo alipo Bwana, utamsaidia, maana neno lako liko wazi kwamba sikio langu sio zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Utaokoa mtu na mauti, utaokoa mtu na uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya uharibifu iliyo juu yako ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Lisikie neno hili, pokea uzima saa hizi hapo ulipo. Uzima ni haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, uone kwamba mtu huyu ametamkiwa uzima kama Bwana ishivyo, hata kufa mtu huyu bali ataishi kwa jina la Yesu Kristo. Twajikabidhi mikononi mwako Mungu kwa ratiba zilizo mbele yetu. Baba, utusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Tuponye sote Bwana, ponya vyombo vyote vinavyohusika, ponya mkutano wote Bwana, ponya vyombo vinavyotumika. Adui akiwa na hasira naenda kwenye vyombo, tunamkataza kwa jina la Yesu. Wewe shetani, huna mamlaka juu ya vyombo hivi, tunaviweka wakfu mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Spika zote, Twitter zote, mixer pamoja na booster na vifaa vingine vyote viwe chini ya anga na utawala wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, asante kwa kuwa ni mwema. Utaponya maradhi ya watu hawa kila wanapolala, chochote wanapochotumia, hata vyakula wanavyotumia. Baba wa mbinguni, ukawalinda na uwepo wako uwe pamoja nao. Amani yako Bwana na itawale. Utaendelea kuponya kuanzia sasa na nyakati zote, utaendelea kuwafungua waliofungwa. Asante Mungu wetu mwaminifu.
Kwa kuwa unatupenda na unatuwazia mema. Utukufu na wewe milele yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen.